على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الشياء مسخر الرياح فالك الإصباح للجلال والإكرام. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Mu'minin, tuko kwa kumi ya mwisho, Ramadhani inaisha, na ni fursa ambayo haipatikani, nadra kupatikana kurudi tena. Watu wangapi tumekuwa nao mwaka jana Ramadhani, hatuko nao hapa, watu wengi wametuacha. Kwa hivyo tuitumie hii fursa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tuweze kuzungumza naye katika huu mwezi mtukufu. Tuna shida nyingi, tuko na matatizo mengi, si matatizo yetu tu peke yetu, ndugu zetu, dada zetu, wajomba wetu. Ukiangalia pia shughuli, biashara, riziki, kuna shida. Lakini haya yote Mwenyezi Mungu anasema nini? Nileteni hizo mizigo. Wa idha sa'alaka ibadi anni faqul inni qarib. Mtume, waja wangu watakapokuuliza kunihusu mimi, waambie niko karibu, karibu sana na wao. Ujibu da'wata dai idha daani, najibu maombi wa yeyote, mwito wa yeyote anaponiita. Kwa hivyo ni fursa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anajibu dua yako katika hii hali, hususan vijana ambao mnaangalia mustakbali, ambaye mustakbali yenu iko more corrupt kuliko ambayo yenye sisi tumeishi, tunaelekea sisi, lakini yenye nakuja ina challenge nyingi. Iwapo hatutajizatiti kujifunza tukiwa wadogo saa hizi, tukiwa wakubwa tutapata shida, hizo mitihani zinaweza tukatushinda. Ili tuweze kupambana na hizo shida na hizo mitihani, ni lazima upatie moyo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpatie mtu time nyingi, mpe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anapenda sana vijana wanapojibidisha kwa kazi au kwa mwito wa Mwenyezi Mungu, hasusan kama swala. Watu wengi hawapendi kuswali, ambia labda wataniona mimi na swali swali, wenzangu wataniwacha. Kwa hii dunia yote unaweza kuachwa na baba yako na mama yako na wajomba zako na kila mtu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akakuacha. Sasa kwa hivyo katika dua ambazo tunaomba katika huu mwezi wa Ramadhani, unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watamnusuru imamu wa zama yetu. Kuna dua tunasoma kwamba Mwenyezi Mungu, tunamwambia Mwenyezi Mungu kwamba sisi idadi yetu kama wafuasi wa Ahlul Bait alayhim salam ni chache, na tunaomba Mwenyezi Mungu aongeze idadi, tuwe wengi, sio wengi tu kwa sababu ya namba, lakini tuwe wengi wenye imani na wenye kuweza kusimama na haki na kusimama na imamu wa zama yetu ambaye atakuja kusimamisha uadilifu na kuleta amani katika dunia. Ikiwa wewe ni kijana ama wewe ni mzee, wajiandaa kuwa katika kikosi cha Imam Mahdi ajallahu taala farajahu sharif. Imam Mahdi anakuhitajia uwe ni mchaji Mungu, uwe ni mwadilifu, uwe ni mtu wa kusimama na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa katika majeshi yake, utakuwa upande wake. Ikiwa hautakuwa sambamba, umekaa katika laini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka, then inawezekana utakuwa upande ule mwingine ukipigana against imamu wa zama yako. Hataki dhuluma, usifanye dhuluma. Anakuja kuleta uadilifu, usawa na kuleta amani na uadilifu katika dunia baada ya kuwa imejaa nini? Imejaa ufisadi. Nasema Allahumma inna nashku ilayka faqda nabiyina salawatuka alayhi wa alihi. Unamwambia Mwenyezi Mungu atujalie kwamba sisi tunakushtakia wewe Mwenyezi Mungu kwa kutokuwa na mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu salawatu salatan kathiratan daima. Allahumma salli ala wali amrika alqaim almuammal wal adil almuntazir wa huffaz malaikati almuqarrabin. Dua unamwombea imamu wa zama, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Unamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwandalie malaika wenye kumlinda imamu wa zama yetu, na amuongeze, amsaidie na Ruhul Qudus, Roho Mtakatifu. Ewe Mwenyezi Mungu amjalie imamu wa zama yetu awe nini? Awe ni mwenye kuhifadhika. Allahumma ja'alhu daya ila kitabik. Ewe Mwenyezi Mungu mjalie imamu wa zama awe ni mwenye kuita watu kuelekea kwa kitabu chako ambacho ni Qur'ani tukufu. Walqaima bidinik, na yeye ndio mwenye kusimamia masala ya dini yako. Istakhlifu fil ardi kama istakhlafta alladhina min qablihim, mjalie awe khalifa wako katika ardhi kama vile ulivyoweka wale makhalifa waliopita wa mwanzo. Alafu naambia makin lahu dina alladhi tadaita lahu abdihu min ba'di khawfi amna. E Mwenyezi Mungu, baada ya hofu yake ibadilishe kuwe na amani, anakuwa akuabudu bila kushirikisha kitu chochote. E Mwenyezi Mungu, mfanye aziz na uongeze, umjalie wewe ndio umpe nguvu na uwezo huo, na umnusuru, na kupitia kwake unusuru dini na wale ambao ni wanyonge, ufungulie, ufanyie wepesi katika ushindi. Allahumma adhhir bihi dinak, ewe Mwenyezi Mungu mfanye dini yako idhihiri kupitia kwake imamu wa zama yetu Imam Mahdi ajalallahu taala sharifu, na sunna ya nabii yako, hata kusiwa na kitu chochote ambacho kimefichika kwa kuhofia yoyote katika viumbe vyako. Kwa hivyo ni dua ambayo tunaombea imamu wa zama yetu, na tunaishi zama ambazo ni ngumu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale ambao watasimama na imamu wa zama yetu, na tuwe tumesimama katika ile haki ambayo atasimamia Imam Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuweze kukutana katika darasa nyingine katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuweze tufaidishane moja mbili tatu insha Allah. Najua kuna visa vingi vimepita, lakini hatukuweza kuzungumzia katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwao ni vita vya Badr, vita vya kwanza ambavyo Waislamu